Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu tena kwa sababu ya alfajiri ya leo ambayo kwa neema yake ametupatia, na tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ameendelea kuwa pamoja na sisi. Basi asubuhi ya leo naomba nimshukuru Mungu tena, tukaendelee na ibada yetu tena katika hii alfajiri. Namshukuru Mungu kwa sababu haya ni mapambazuko ya kizazi cha wamtafutao Bwana, maana Mungu anakusudia kukiinua. Naomba nikamshukuru Mungu alafu tupate kuendelea na maneno ya Mungu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, asante sana kwa sababu wewe ni mwema. Asante sana kwa sababu ya pendo lako la pekee. Ninakushukuru sana Bwana kwa alfajiri ya leo tena, ikiwa ni tarehe 22 ya mwezi wa 11 mwaka 2025. Tunasema asante kwa kuona Bwana ni vyema tuendelee kuwepo. Asante Mtakatifu Mungu mwenye haki, wewe uliye mwaminifu mno, e Bwana, wewe uketie mahali patakatifu palipoinuka, ambaye jina lako ni mtakatifu, e Bwana wangu. Ninakushukuru sana kwa sababu ya neema yako hii. Asante Bwana kwa sababu ya alfajiri hii Bwana, kwa kuwa Mungu mtakatifu, imegharimu damu yako ili tuwe hai, imegharimu mkono wako ili tuendelee kuwa salama. And Father, we praise your holy name this morning. Father, we thank you, we thank you, we thank you, we thank you Father. Asante, asante Bwana kwa kila kitu, mfalme wetu. Baba, ninakushukuru alfajiri ya leo tena Bwana wangu, nimekuja mbele zako mfalme, nikiomba kibali tena mbele zako Bwana wangu. Baba, ninakuhitaji Mungu mtakatifu kuliko wakati mwingine wowote. Roho wa Bwana, naomba Bwana ukaendelee kuzungumza nasi, ukaendelee kutufundisha, ukaendelee kutufunulia, ukaendelee kutufafanulia katika jina la Yesu, tukazidi kuelewa maana ya Bwana ni mpango wako na ni nia yako. Maana unasema mwenyewe ya kwamba maneno yako huwa hayaji bure tu, hayaji tu bure. Unasema kila neno linapokuja Bwana liko na mpango na halitakurudia bure. Asante mwenye haki kwa sababu ya matendo yako makubwa na ya ajabu mno. Maana Mungu mwenye haki, e Bwana wangu, utatamalaki katika jina la Yesu. Alfajiri ya leo najikabidhi mikononi mwako pamoja na watumishi wako wengine ambao Bwana tuko pamoja nao katika ibada hii. Roho wa Bwana, naomba ukazungumze nasi wote katika jina la Yesu aliye hai. Ninamkemea shetani waharibifu anayeharibu kwa jina la Yesu, ninavuruga mipango yake, aharibike katika jina la Yesu. Lakini Bwana wangu, ninakuomba ukatamalaki katikati yetu, Bwana wangu, ukaendelea kuzungumza nasi kwa utukufu wa jina lako, katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Bwana, mwamba Mwokozi na nguvu zetu. Jehova, tunajiacha kwako tukiomba uwe pamoja nasi tangu mwanzo huu mpaka ule mwisho, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, amen. Basi tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya neema yake. Naomba tuendelee sasa. Ninamshukuru Mungu sana kwa sababu ya wema wake, na niwashukuru watumishi wa Mungu, familia ya Sayuni. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya neema yake ambayo yuko juu yenu. Mungu awabariki sana, Mungu awabariki sana, awabariki sana sana, uzidi kuongezewa katika jina la Yesu. Neema ya Mungu ni kubwa, na katika Sayuni iko neema ya kumiminika. Tunamshukuru Mungu sana. Naomba tuendelee. Tumekuwa tukiendelea kuangalia ujumbe ambao Mungu ametupatia, ambao unazungumza, unasema nia ya Kristo. Ni ujumbe wa jumla, lakini tuko kwenye utangulizi na kwa siku kadhaa sasa tunaangalia kwa nini Mungu alimuumba mtu kwa namna hii alivyo. Kwa nini uliumbwa hivyo ulivyo? Kwa nini haukufanana na viumbe wengine? Iko sababu kamili, na jana tumeanza kuigusa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeanza kuigusa kidogo jana, na leo acha tuendelee tena. Ni ile ile Mwanzo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, tunaendelea. Yes, we are going to read again from the book of Genesis. Genesis chapter 1 and verses 26. We are going to read from there and we will continue in the name of Jesus. Nitasoma katika jina la Yesu, na kama ambavyo neno la Mungu linasema na kama ilivyoandikwa kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Neno la Mungu linasema, Mungu akasema, hatumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Hii tumeshaiangalia jana kwamba tumeumbwa katika sura yake na katika mfano wake, tumeumbwa hivyo tufanane na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukimuita mtu kuku tayari umemtukana, ni tusi. Kwa nini? Asili yake hakutokana na hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ni muhimu sana tukajua chimbuko letu ni Mungu, na yeye ndiye mwanzo na ndiye mwisho wetu. Kwa hivyo ni muhimu sana tukaelewa mambo haya na tujue namna gani ambavyo tutapaswa au tunapaswa tuishi mbele za Mungu. Mwanadamu yeyote yule duniani, iwe unamwamini Kristo au haumwamini Kristo, Mungu amekuumba kwa makusudi yake na amekuweka duniani kwa makusudi yake. Anakukinga na hatari mbalimbali, anakukinga na vitu mbalimbali ambavyo vingekuondoa, anakuweka uendelee kuwepo duniani kwa sababu ana mpango, ana makusudi yake. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo hapa Mungu ameumba mtu kwa sura na mfano wake, ni kwa sababu iko sababu maalum, na sababu yenyewe ni hii. Kama unaandika unaweza ukaandika. Sababu yenyewe ni hii, sababu iliyokuu. Anasema kwa sura yetu, kwa mfano wetu, kwa sura yetu, ili weje wakatawale. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sababu ya msingi ni utawala, ni usimamizi, kwa sababu neno la Mungu linaonyesha vizuri kabisa kwamba Mungu anao uumbaji mara mbili. Nimesema juzi na ninasema tena na leo kwamba Mungu anao uumbaji mara mbili. Uumbaji wa kwanza ni usioonekana wa jeshi la mbinguni, lakini uumbaji wa pili ni huu ulioko duniani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wewe angalia hapa, sababu ya mwanadamu kuumbwa hivyo nini? Akatawale. Akatawale nini? Tutaangalia. Yesu asifiwe sana, haleluya sana. Wewe twende tu pamoja katika jina la Yesu, wala usikate tamaa, endelea kufuatilia. Twende tu pamoja, tuendelee kujifunza. Neno Mungu linasema wakatawale samaki wa baharini. Jana nilieleza kidogo nikasema hivi, maana ya neno samaki au sentensi samaki wa baharini ni kwamba viumbe wote wanaoishi kwenye maji wamewekwa chini ya mamlaka ya nani? Ya mwanadamu. Hawana uwezo, hawana nguvu juu ya mwanadamu, wote wako chini yake, wote wanapaswa kuishi kwa utawala wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kuna utofauti kati ya utawala na umiliki, ni vitu viwili tofauti. Utawala ni jambo moja au umiliki ni jambo moja, na utawala ni jambo jingine tofauti kabisa. Hizo ni two different positions. Ni nafasi mbili tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Wao wakatawale samaki wa baharini. Nikasema jana kwamba kuna watu wanasemaga jini mkuu wa bahari, sijui na nini na nini. Nisikizeni niwaambieni kitu. Hii yote ilikujaje tutaiangalia pale mbele. Lakini kwa asili Mungu alipoumba hivi vitu vyote aliviweka chini ya mamlaka ya nani? Ya mwanadamu. Ndio maana anasema wakatawale samaki wa baharini, maana vyote vilivyoko ndani ya maji, vyote vinavyoishi humo, wadudu mpaka wanyama, wote wako chini ya mamlaka ya nani? Na uangalizi wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wote wako chini yake, hawako juu ya hapo, wote wako chini yake. Yesu asifiwe. Tuendelee. Anasema wakatawale samaki wa baharini. Kwa hiyo bahari yenyewe iko chini ya mwanadamu. Ndio maana mwanadamu hata kama bahari inatisha kiasi gani, anaweza kukatiza katikati yake na akaenda. Kwa nini? Amepewa mamlaka juu yake, ana maarifa namna gani ya kuiendea bahari. Bwana Yesu apewe utukufu mwingi sana. Namba 2 anasema na ndege wa angani. Anaposema na ndege wa angani, maana yake anamaanisha kila chochote kile kinachoruka. Yaani si tu kwamba ni kile kinachoruka, anasema mpaka na anga lote. Yaani manake vitu vyote vinavyotegemea anga kwenye, yani chochote kile, kwa maana ya ndege wote warukao pamoja na anga lenyewe liko chini ya mamlaka ya nani? Ya mwanadamu. Halikuwahi kuwekwa chini au mnawaita wakuu wa anga. Ni kweli Biblia inaeleza vizuri kwenye kitabu cha Danieli kwamba mkuu wa Uajemi akanizuia, mkuu wa anga la Uajemi akanizuia. Gabriel anamueleza Danieli, lakini Mikaeli akaja akamsaidia. Nataka uelewe hivi kwamba yote haya alikujaje, tutaangalia pale mbele. Lakini kwa asili anga lote liwekwa chini ya nani? Chini ya mamlaka ya mwanadamu. Ndio maana hakunaga anga gumu, hakuna anga gumu kwa mtu ambaye amejaa roho, mtu anaishi uweponi, hakuna anga gumu. Hakuna anga gumu kwamba sasa anashindwa, nakosa mpenyo wa kuomba, nakosa mpenyo wa hiki. Kwa mtu ambaye anaishi uweponi mwa Mungu hakuna anga lililo gumu. Sasa kila vita anashinda, hata kama kweli kuna vizuizi, kuna namna anakosa mpenyo, kwa jina la Yesu atapenya tu, kwa sababu Roho Mtakatifu atampa maelekezo. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anga lote liko chini ya mamlaka ya mwanadamu? Wale wanaojiita wakuu wa anga hawana mamlaka juu ya mwanadamu. Anaishi uweponi au anaishi kwenye asili yake, hana.
Hawana. Mwanadamu anaishi kwenye asili yake ambaye asili ni Mungu mwenyewe. Hana wao wakuu anga hawana mamlaka, hawana mamlaka ya kumzuia. Hapana, haiwezekani. Ndio maana mahali ambako kuna watu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli, anga limetekwa. Hapo wachawi hawakatizaji, hapo hakuna si takataka gani hazipiti, si vibwengo nani hawapiti. Maana neema ya Mungu inatamalaki, uwezo wa Mungu unatamalaki. Hakuna anga gumu kwa mtu anaishi uweponi. Na Biblia inaeleza vizuri kabisa kwamba ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Kama unazimia siku ya taabu, tafsiri yake ni kwamba nguvu yako ni chache. Kwa hiyo unapojikuta kwamba kuna mahali huwezi kupenya kwenye kuomba, ni kusema nguvu yako ni kidogo. Lakini nguvu yako ikiwa ni ya kutosha, hakuna mahali unazuiliwa. Ni sawa na gari, au tuseme ni sawa na katapila. Katapila wewe huwezi kuja, huwezi ukaizuia katapila, huwezi ukaizuia bulldozer. Huwezi kuizuia. Yaani huwezi kuizuia katapila. Mahali popote pale inapokuja itapita tu, itapita. Yaani hata kama kuna nyumba itapita. Kwa sababu gani? Kama ikiona inashindikana itavunja, ipite. Yaani katapila ni ngumu sana kuizuia. Kwa sababu gani? Ina uwezo. Kwa hiyo hakuna aina yote ile ya matope ya kuizuia katapila isipite, ni ngumu mno. Yaani ni ngumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu iko na uwezo, imetengenezewa uwezo. Na mwanadamu ambaye anaishi uweponi ametengenezewa uwezo. Oh, hali za dunia ni kama matope, na mwanadamu huyo anaishi uweponi anakuwa kama katapila. Matope gani atazuia katapila? Itapenya tu. Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hiyo haijalishi, haina maana kwamba hatukutani au hatakutana vipindi vigumu. Tutakutana navyo kwa sababu tuko duniani, lakini vipindi hivyo vigumu ni hivi, tunashinda na tuna uhakika wa kushinda. Kwa sababu gani? Kwa sababu sio sisi wenyewe, yuko mfalme wa wafalme, yuko pamoja na sisi. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa nasema na ndege wa angani. Narudia tena, anga lote likawekwa chini ya mamlaka ya nani? Ya mwanadamu. Lote likatiishwa chini ya mamlaka ya mwanadamu, yote anga lote likatiishwa katika jina la Yesu. Sasa namba 3 anasema hivi, na wanyama. Na wanyama manake akina simba, sio akina nani hao wote, Mungu akawaweka chini ya uangalizi na usimamizi wa mwanadamu. Mwanadamu akakabidhiwa hiyo, akapewa hiyo tena, hiyo chini yake, akapewa hiyo, wanyama wote wakawa chini yake. Namba 4 anasema na nchi yote pia. Anaposema na nchi yote pia, manake na ardhi, ardhi yenyewe ikawekwa chini ya mamlaka ya nani? Ya mwanadamu. Atafanya anachotaka juu ya ardhi, na ardhi haina mamlaka juu yake. Yaani ardhi haina mamlaka juu yake. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu akampa mwanadamu mpaka kwenye ardhi, manake chochote kilichoko ndani, kilichoko juu, kilichoko ndani ya ardhi, vyote Mungu akaviweka chini ya mamlaka ya mwanadamu. Namba 5 anasema na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Na kila kinachotambaa juu ya nchi, yani chochote kile kilichoko juu ya nchi, mpaka nyoka, mijusi, nani nani, takataka zote hizo, vyote viumbe wote unawajua, wakawekwa chini ya mamlaka ya mwanadamu, amepewa asimamie. Jamani, Bwana Yesu apewe utukufu mwingi sana. Kitu cha kuelewa ni kwamba mwanadamu hakupewa kumiliki, alipewa kusimamia. Sasa narudia hivi, katika hivi vitu vyote ambavyo tumeangalia vyote vitano, kuanzia samaki wa baharini, manake bahari yote, ndege wa angani, manake anga lote, wanyama manake viumbe wote wa miguu minne, vyote akapewa. Na katika anasema na ardhi, anasema na kila kinachotambaa kitambaacho juu ya uso wa nchi, vyote akapewa. Naomba nikuulize, ni kitu gani ambacho kimesalia katika uumbaji unaojua? Hakuna kilichosalia. Wewe ni kusema kwamba kama mwanadamu amepewa hivyo, ni kusema dunia yote alikabidhiwa nani? Mwanadamu. From the origin, mwanadamu ndiye aliyekabidhiwa dunia, ndiye aliyepewa uumbaji wote wa Mungu. Wewe narudia tena uelewe kwamba sababu ya Mungu kukuumba hivyo ulivyo na hivi nilivyo ni ili mtu akafanyeje? Akatawale. Amesema ili wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani, anasema na wanyama na nchi yote pia, na kila kitambacho kinachotambaa nini juu ya uso wa nchi, vyote akapewa. Wewe ni kusema nini? Mungu akabaki kuwa msimamizi kule kwenye vile kwenye uumbaji usioonekana, Mungu ndiye msimamizi mwenyewe. Lakini kwenye habari ya dunia uumbaji unaonekana, Mungu alimpa mwanadamu bila masharti.
Alimpa tawala, alimpa tawale, sio kumiliki. Kwa hiyo Mungu akabakia kuwa mmiliki, mwanadamu akawa ndiye msimamizi. Ni kusema nini? Mungu kama mkurugenzi na mwanadamu kama manager, amepewa asimamie. Mungu kama mwanzilishi wa kampuni, lakini mwanadamu akapewa meneja kuendesha, uendeshaji na usimamizi wote. Na wewe unataka uelewe, mwanadamu ndiye aliyekabidhiwa dunia yote. Ndio maana tunasema hivi, mwanadamu aliumbwa kwa sura, kwa mfano wa Mungu, kwa kusudi la kutawala dunia yote, sio kufanya dhambi, kuitawala dunia, kutawala vitu vyote vilivyoumbwa na Mungu. Amepewa mwanadamu, na wala sio shetani, na wala sio kiumbe chochote kingine, ila mwanadamu ndiye amepewa hiyo nafasi. Haleluya! Nataka uelewe, yeye ndiye amepewa nafasi. Nafasi hiyo ameipewa mwanadamu na Mungu amempa kwa kusudi. Ndio maana akamuumba kwa sura na mfano wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sio muhimu sana kufahamu, ni muhimu sana kufahamu. So Yesu anasema, Mungu anaeleza hapa vizuri kabisa kwamba akawapa wanadamu. Ndio maana kwenye kitabu cha Zaburi kitabu cha Zaburi kuna mahala anasema hivi, mbingu ni mbingu za Bwana, bali dunia amewapa wanadamu. Dunia amewapa wanadamu. Ndio maana mwanadamu hapo ukiangalia amepewa mamlaka juu ya uumbaji mwingine wote, lakini kitu ambacho mwanadamu hakupewa usimamizi au mamlaka juu yake ni roho ya mwanadamu mwenzake. Utachinja ng'ombe, utachinja mnyama wa aina yoyote, na Mungu hakuhesabii dhambi. Hata ungeamua kuchinja na kula nyoka, Mungu hatakuhesabia dhambi, amekupa usimamie. Hata ungeamua kula mamba, yaani ni shauri yako, Mungu amekupa usimamie. Lakini roho ya mwanadamu mwingine ilibakia kuwa chini. Yaani kwa hiyo ni kusema nini? Mungu amempa mwanadamu asimamie uumbaji wake, na yeye mwenyewe amsimamie mwanadamu. Kwa asili mwanadamu hakuumbwa ajisimamie, ajiendeshe anavyotaka, hakuna hiyo. Mwanadamu amewekwa asimamiwe na Mungu. Yeye anasimamia uumbaji mwingine, na yeye anasimamiwa na Mungu. Hakuwahi kupewa uhuru. Mwanadamu hakuwahi kupewa uhuru, maana amepewa atawale, sio kumiliki. Narudia tena, ndio maana kuishi nje ya uwepo wa Mungu ni dhambi, inatengeneza dhambi. Kwa sababu gani? Utafanya tofauti na vile Mungu anavyotaka. Originally mwanadamu ameumbwa aishi according to maelekezo ya Mungu. Anapaswa kuishi maelekezo ya Mungu na si kuishi anavyotaka. Nirudie tena, nasema hivi, originally mwanadamu aliumbwa ili aishi sawa sawa na maelekezo ya Mungu. Anaishi kulingana na vile Mungu anavyosema, anavyotaka, na si vinginevyo. Maana hakuna meneja yeyote yule ambaye sahi atoke hapa mtu aende akaombe kazi ya EPP, aombe kazi kwenye shirika fulani, alafu akiwa kwenye ile shirika afanye anavyotaka tofauti na matakwa ya kampuni, aone kama ataendelea kuwa mwajiriwa, aone kama ataendelea kupewa nafasi ya kuendelea kufanya kazi hapo. Itaisha kazi. Kwa nini? Si kwa sababu ameleta hasara, ni kwa sababu anaendesha anavyotaka na haiwezekani. Ila kitu kina taratibu zake. Mwenye kuanzisha aliweka taratibu, namna ya kuendesha, namna ya kufanya kazi za fulani ni hizi ni hizi na hizi na hizi, kazi ya meneja ni hii na hii na hii, sio nje ya hapa. Anapotoka nje, manake anajitengenezea utawala wake. Hapa nitasisitiza sana, nasema hivi, maana yake mtu anapoamua kuendesha anavyotaka tofauti na matakwa ya mwajiri, ni kusema anajitengenezea utawala wake ndani ya kampuni. Kwa lugha nyingine, anaelekea kufanya mapinduzi. Hakuna mtu mwajiriwa yeyote ambaye anaruhusiwa kufanya kazi sawa sawa na matakwa yake. Anafanya kazi sawa sawa na matakwa ya bosi, sio vinginevyo. Akifanya tofauti, maana yake ni kwamba hafai kuwa mfanyakazi wa kampuni tena. Sikia vizuri mwanadamu na uelewe, na kama Mungu alikuumba sio uishi unavyotaka. Hapana, umeumbwa uishi sawa sawa na vile Mungu anavyotaka, ulifuate neno, umsikilize yeye. Ndio maana kuishi nje ya uwepo wa Mungu ni sehemu ya dhambi na ni mwanzo wa dhambi. Kwa sababu gani? Mwanadamu hataishi nje ya uwepo wa Mungu akae salama. Yesu asifiwe. Wanawake na wanaume, Cheni niwaambie, hasa wale mlio kwenye ndoa, cheni niwaambie, unajua vizuri na wewe unaelewa, kama mkeo hataki kufuata vile unavyozungumza, vile ambavyo wewe unamuelekeza cha kufanya, kama hataki kufanya hivyo, tayari ugomvi unazuka kwenye ndoa. Ni kwa sababu gani? Hajafanya makosa, lakini ulivyomuelekeza kufanya sivyo anavyofanya. Wanaume walio wengi wanazusha ugomvi kwenye ndoa. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaonekana amekosea. Alichofanya amekosea, unakuta hata si makosa, lakini amefanya tofauti na maelekezo ya msimamizi wa ndoa, msimamizi wa familia. Na aliye msimamizi wa familia ambaye ni baba amesema tufanye 1 2 3, wewe umekuja umefanya tofauti. Tayari hapo kunazuka nini? Tandabelwa zinazuka hapo, makomvi yanazuka hapo. Kwa nini? Kwa sababu tayari umefanya tofauti na ulivyotakiwa kufanya. Sasa nataka uelewe kwamba Mungu alimuumba mwanadamu si ili akae anavyotaka. Jamani, sikieni neno la Bwana asubuhi ya leo. Ndio maana anasema mwenyewe, anasema nirudieni mimi nami nitawarudia ninyi. Anaita, naomba niseme, amenituma nikwambie, nenda kawaambie, waambie nirudieni mimi, asema Bwana wa majeshi, nami nitawarudia. Anataka turudi, hata kuishi unavyotaka. Rejea uweponi mwa Mungu, rejea kwenye uwepo wa Mungu. Mwanadamu dunia hii ni ngumu, maana hujui aliyeiumba yupo na alitoa maelekezo, anataka namna gani watu waishi. Amekupa kwani dunia yote amekupa, lakini amekunyima kuishi unavyotaka. Hiyo hataki. Mwanadamu hakupewa hapa, ameumbwa, kazi yake ni kutawala. Amepewa atawale, asimamie uumbaji wa Mungu aliyoumba duniani. Amepewa hiyo aisimamie. Kazi yake ni kusimamia na si kufanya anachotaka, katika jina la Yesu. So nataka uelewe, mpendwa mtumishi wa Mungu, kwamba hivi mwanadamu ameumbwa akae kwenye uwepo wa Mungu. Tutaendelea kuona taratibu tu, wewe tufuatane tu katika jina la Yesu. Amepewa kuishi ndani ya uwepo wa Mungu na sio nje, maana hana ruhusa, hana mamlaka ya kuishi atakavyo, hana mamlaka ya kuishi apendavyo, ila anaishi sawasawa na maelekezo ya mwenye kumuita, ya mwenye kumuumba, ya mwenye kumtengeneza. Jamani, Yesu asifiwe. Na hapa ndio maana ambako kila kitu kinazaliwa. Jamani, nisikilizeni, tutaenda taratibu na utapata kuelewa. Ni hivi, sababu ya mwanadamu kuumbwa, ameumbwa ili atawale. Hiyo ni sababu kuu, sababu kuu. Lakini katika hiyo mwanadamu hakuumbwa akae nje ya uwepo wa Mungu. Akae nje ya uwepo wa Mungu, matatizo mengi yanazaliwa na dhambi inazaliwa hapo. Kukaa nje ya uwepo wa Mungu ni kitu kibaya, haifai. So ndio maana sisi tuko hapa, tunautafuta uso wa Bwana, tunamtaka yeye Mungu, tunamtaka Yesu katika maisha yetu, tunataka kuona udhihirisho wake, tunataka ujazo wa Roho Mtakatifu, tunataka ujazo wa nguvu zake, maana hatutaki kuishi tutakavyo, tunataka kuishi anavyotaka mwenyewe. Ametupa tutawale samaki wa baharini na kila kitu kilichomo alichokiumba Mungu, vyote ametupatia tutawale. Hasa najiuliza, naomba ujiulize hili swali tunapoendelea, tunapomaliza sasa katika session ya neno, tuingie katika session ya maombi. Nataka ujiulize hili swali na tutabaki nalo. Ujiulize hili swali ya kwamba ni kweli mwanadamu alipewa. Jamani, tumesoma, narudia, nenda kasome tena, go and read yourself. Kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, endelea, utaona. Nenda kasome kama hujaelewa, nenda kasome na tutarudia tena katika jina la Yesu. Na Mungu anasema vizuri kabisa, amepewa kufanyaje? Kutawala. Sasa unatakiwa ujiulize, kwa nini inaonekana kama shetani ndiye mtawala wa dunia? Inaonekana kama shetani ndiye mtawala wa dunia, ndivyo inavyoonekana. Na hata watu wengine wameamua. Nami naomba niseme hivi, kuna watu wameamua kuwa ma devil worshippers. Wameamua kuwa ma devil worshippers kwa sababu gani? Kwa sababu wanataka mali duniani. Wanataka mali duniani. Nisikilize, mali za dunia, vitu vyote Mungu alivyoweka chini ya usimamizi wa mwanadamu. Kwa nini unaamua kuwa devil worshiper kwa ajili ya kupata mali? Hebu jiulize mwenyewe, nini kilitokea? Kuna mistake gani hapa ilitokea? Kuna shida gani? Shida gani iko hapo katikati? Na hiyo shida ndio ambayo Mungu anataka kuwaonyesha wanadamu. Kwa nini? Kwa sababu anataka kubadilisha. Oh, hata niseme tena, this is for the change of mindset and spiritual. Mungu anayeachilia haya kwa sababu ya kwa ajili ya kuleta mabadiliko ya kimtazamo, ya kiakili na kiroho. Yesu asifiwe. Kwa sababu Bwana anakiinua kizazi Cha wamtafutao, kizazi chenye haja na yeye, kizazi chenye kiu na yeye. Wewe tuko hapa tena alfajiri ya leo, tunamtaka Mungu, tunamhitaji Mungu, tunahitaji kuona anadhihirika na kutenda kazi katika maisha yetu. Tunahitaji kuona hiyo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Nami naomba nikuambie mtu mmoja ambaye nasikia kuzungumza naye asubuhi ya leo, haijalishi uko kwenye magumu ya kiasi gani. Inawezekana unapita kipindi kigumu, inawezekana unapita kipindi ambacho hata uelewi, huoni kesho itakuwaje. Nataka usikie neno hili ya kwamba, nataka usikie hili neno, umepewa kutawala kila kitu, umepewa kutawala kila kitu, umepewa kutawala. Lakini sikia neno la Bwana, haijalishi kuna ugumu wa kiasi gani, haijalishi, kila ugumu una sababu yake. Hakuna darasa lolote lililo rahisi. Unaweza ukadhani darasa la kwanza ni rahisi sana. Darasa la kwanza unaferije mtoto? Ni kwa sababu wewe ulishapita darasa la kwanza. Lakini ukiwa uko darasa la kwanza, wewe mwenyewe unaona ni ngumu, haiwezekani. Unaona huenda ukafeli, ni ngumu. Kwa nini? Hujawahi kupita tena. Haijalishi ukubwa wa jaribu, kama hujawahi kulipitia si rahisi. Jaribu rahisi ni lile ambalo umeshawahi kulipitia. Lile ambalo hujawahi kulipitia, kila jaribu ni gumu. Lakini nataka nikwambie, usijali, iko nuru, iko nuru, iko nuru ya Kristo, iko nuru kwenye maisha yako, iko nuru. Waishi ndani ya uwepo wa Mungu tu, iko nuru. Nataka uelewe, wewe mtazame Kristo tu, maana yeye ndiye nuru yako, ndiye mwelekeo wako. Nataka tukaombe alfajiri ya leo, nataka tukamsihi Bwana tena, na tunakwenda kuomba. Tunaomba nini? Nirudie tena, tunaomba uwepo wa Mungu. Tunataka kukaa ndani yake naye ndani yetu, tukae uweponi, tukae uweponi mwa Bwana, tukae humo. Hayo ndio maisha yetu. Hiyo ndio kitu tunakwenda kuomba. Lakini tunaendelea kuomba Mungu atupe neema ya kuishi kwenye makusudi yake, kuishi sana vile ambavyo yeye mwenyewe anataka, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Naomba tuende mbele za Mungu, tunaomba kwanza mambo haya. Haya ndiyo ya muhimu, ndiyo ya msingi, ndiyo ya lazima. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa neema yako Mungu wetu. Asante Bwana kwa sababu ya alfajiri ya leo. Baba, tunalitukuza jina lako Mungu mtakatifu. Asante sana kwa sababu ya pendo lako la ajabu mno. Baba, katika jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi, mwamba na nguvu zetu, e Bwana. Baba, tunasema asante kwa sababu asubuhi ya leo Mungu mwenye haki, e Bwana, umekuwa pamoja na sisi. Bwana wangu, ninakushukuru sana Baba, tuko tena mbele zako katika wakati huu Mfalme, tukiomba neema yako Bwana kwamba ikaendelee kuwa juu yetu tena alfajiri ya leo. Mfalme, tunaomba neema yako Bwana wangu, neema yako Mfalme na irejee na kuwepo juu yetu tena Baba, tukaendelee kukaa ndani yako Baba, tupe neema Mfalme wa amani alfajiri ya leo Bwana wangu. Baba, mioyo yetu inakuonea shauku, mioyo yetu inakuonea kiu, wewe Mungu wa kweli, Mungu muumba wa mbingu na nchi, mioyo yetu inakuonea shauku katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu na baba yangu, Bwana, tunakuonea shauku, nasi tumekuja kwako Bwana wangu sawa sawa na maagizo yako kwenye Zakaria 1:3. Bwana wangu Mungu mtakatifu, tumerejea kwako Bwana wangu. Baba, tunakuomba ukaturudie, tunaomba neema yako tena Bwana katika asubuhi ya leo Baba, kwamba ukairejeshe tena neema yako ndani yetu. Baba, tunaomba ile neema yako na irejee ndani yetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana wangu na baba yangu Jehova, tunakuomba neema yako na irejee tena juu yetu, neema yako Bwana wangu na irejee juu yetu. Tunaomba kwamba mfalme wa amani, mfalme wa utukufu, neema yako irejee juu yetu katika jina lenye nguvu na takatifu mno la Yesu Kristo Bwana, mwamba, mwokozi na nguvu zetu. Jehova, tunaomba neema yako ikarejee juu yetu katika jina la Yesu. Roho wa Bwana, tunaomba Baba katika jina la Yesu Bwana ukaturejeshe tena neema yako Bwana wangu na baba yangu. Tunakuomba Bwana wangu ukatupe kibali katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Kuna kitu ninasikia, naomba wewe ambaye unajua kabisa kuna hali fulani, kuna kitu fulani ambacho umekuwa unakiishi ambacho ni kinyume na mpango, nia na madhumuni ya Yesu Kristo, ni kinyume na makusudi ya Mungu. Unajua kabisa hiyo unayoishi ni dhambi, unajua kabisa. Naomba urudie haya maneno nyuma yangu, sema: Bwana Yesu, asante kwa upendo wako, asante kwa fadhili zako, katika jina la Yesu nimekuja asubuhi ya leo mbele zako Yesu, naomba unisamehe, naomba unisafishe, naomba unioshe, ukanitakase kabisa. Naomba unikubali tena, niendelee kuwa mwanao, niendelee kukutumikia. Nisamehe dhambi zote Na unirejeshee furaha ya wokovu katika jina la Yesu. Naomba unitakase na neema yako na iwe juu yangu. Roho Mtakatifu ukanijaze niishi maisha matakatifu duniani hata utakaporudi Yesu. Leo nimekuamini Yesu, wewe ni Mwokozi, wewe ni Bwana wa maisha yangu. Nimemkataa shetani na mipango yake yote, lakini Yesu Mwokozi, wewe ndiwe Bwana wangu tangu sasa. Asante kwa kuniokoa katika jina la Yesu. Endelea kuomba. Baba, ninakusihi Mungu mtakatifu ya kwamba neema yako na iwe juu yetu tena. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu ninakusihi sana Mungu mtakatifu ya kwamba Bwana, tumekuja kwako Mfalme kwa unyenyekevu mkubwa. Bwana wetu na Baba yetu, Mfalme wetu, tunakuomba Bwana wangu, tunaomba sana tunachohitaji Bwana wangu na Baba yangu. Baba, tunakuhitaji wewe, tunahitaji neema yako iwe juu yetu, tunakuhitaji wewe Yesu, tunakuhitaji wewe Bwana mabwana, tunakuhitaji wewe Mungu mtakatifu, Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu. Tunakuhitaji wewe Bwana mabwana. Baba, tunaomba neema yako ikarejea tena juu ya maisha yetu Bwana wangu. Baba, tunakuhitaji wewe Bwana, tunawezaje peke yetu wewe Bwana? Maana kumbe maisha haya duniani umetupatia ni kwa ajili yako, umetupa kuwepo duniani ni kwa ajili yako Bwana Baba, na kwa sababu hiyo tutawezaje kufanya wenyewe? Tutawezaje kuendelea wenyewe pasipo wewe? Maana maelekezo yako tutayafanyaje pasipo wewe Bwana wangu? Ewe Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana Bwana Baba Mungu mtakatifu Jehova, Bwana wangu, tunaomba ukaturejeshe tena neema yako Bwana, tunaomba tena nguvu yako Mfalme, tunaomba tena neema yako Bwana, kwa jina la Yesu aliye hai. Tunaomba kwamba Mungu mtakatifu Bwana, wala tusiishi wenyewe, maana hatutaweza bila uwepo wako, bila wewe mwenyewe Bwana kuwa pamoja na sisi, ukitupatia maelekezo hatuwezi Bwana. Ndio maana tumerejea msalabani, tumerejea kwako Jehova, kutaka tena Baba, kuhitaji tena alfajiri ya leo Baba, tukae weponi mwako kwa siku nzima katika jina la Yesu. Bwana wangu na Baba yangu, Bwana, tumekuwa dhaifu, ni kweli. Kuna maeneo mengine ambayo tumejikuta tunashinda kupenya, tunashinda kupata mpenyo wa maombi. Bwana, tunaomba Mungu mtakatifu neema yako irejee juu yetu tena, ule uwezo wa kupenya kwenye maombi. Bwana wangu, tunakusihi Mungu mtakatifu ya kwamba Baba, dhihirika ndani yetu Bwana, kwa neema yako, kwa uwepo wako. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba Bwana wangu Baba, tunakusihi ya kwamba Mungu mwenye haki, Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu tunaomba uwepo wako Bwana, tunaomba nguvu zako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, tunaomba uwepo wako ndani yetu, tunakuhitaji wewe, tunaomba Bwana, kaa nasi, kaa nasi Bwana. Baba, tunakuhitaji wewe Bwana, kiu yetu ni wewe, hitaji letu ni wewe Yesu, katika jina la Yesu. Baba, ukatuonekanie Baba, ukadhihirike kwetu katika jina lenye nguvu la Yesu. Baba, ukadhihirike kwetu Yesu, tunaomba neema yako Bwana, Roho wako Mtakatifu akatujaze, akatujaze, nguvu yako ikatufunike kama kivuli katika jina la Yesu. Baba, tunakuhitaji wewe Yesu, tunaomba neema yako Bwana, oh, kwa jina la Yesu aliye hai. Roho wa Bwana riko shaka regedia ragoya, haleluya Bwana Yesu, tunaomba ukatujaze tena nguvu yako Mfalme, wewe katikati yetu, wewe ndani yetu Bwana Baba, ndani yetu Bwana, tukusikie ukizungumza nasi. Roho Bwana, tunaomba neema yako Bwana Baba, tujaze tena nguvu yako Bwana ndani yetu kwa jina la Yesu. Alfajiri leo wako watoto wako ambao wengine wako majumbani wanaendelea kufuatilia ibada hii Bwana kwa njia ya mtandao. Bwana, wana kiu na wewe, wanakuhitaji wewe Yesu. Naomba dhihirika kwao, naomba dhihirika kwao, naomba Bwana nguvu yako na iwe ndani yao, naomba Roho Mtakatifu kawajaze, naomba uweza wako ukatamalaki katika vyumba walivyo kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana, utukufu wako na utamalaki mahali walipo kwa jina la Yesu aliye hai. Baba, ukadhihirike kipekee, Baba, ukadhihirike kiajabu kwa jina la Yesu. Roho Bwana, nakuomba dhihirika kipekee katika jina la Yesu. Neema yako na iwe juu yao, asiwepata mmoja atakayeachwa alfajiri ya leo, asiwepata atakayepitwa, lakini Bwana, kila mmoja atakutana na wewe, atakutana na uwezo wako, atakutana na nguvu zako. Roho Bwana, kuomba ukadhihirike katikati yetu kwa jina la Yesu. Baba, tuna haja na wewe, tunaomba neema yako. Oh Bwana, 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 rejeza tena ndani ya watoto wako Bwana, wale ambao walikata tamaa wakachoka na safari. Yesu, naomba uisha tena, inua tena kwa nguvu yako, inua tena kwa nguvu yako, inua tena, fanya upya kwa jina la Yesu. Roho Bwana, kuomba fanya upya, fanya upya, fanya upya tena, fanya jambo jipya, umba kitu kipya ndani yao, ndani ya kila mtu katika jina la Yesu. Umba tena jambo jipya Bwana.
Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, tunakuomba, omba jambo jipya tena, omba jambo jipya Bwana wangu. Baba, omba kitu kipya katika jina la Yesu. Ninakusihi sana Bwana wangu, Baba yangu, ninakuomba Bwana wangu, ninakusihi sana Jehova Mungu mtakatifu, kwamba Bwana kuombe jambo jipya, omba kitu kipya Bwana na watoto wako, omba jambo jipya Bwana katika jina la Yesu. Pendwa, omba, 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 omba katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba yangu na Mungu wangu, tunakusihi Mungu mtakatifu ya kwamba Baba, tunaomba neema yako e Bwana, tunaomba neema yako e Bwana katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. E Bwana, yuko mtoto wako ambaye sasa yeye Bwana amekuwa anaomba muda mrefu sana ujazo wa Roho Mtakatifu na nguvu zako Baba yangu na Mungu wangu, lakini hata sasa bado hajapata neema ya kupokea hicho kipawa. Roho Mtakatifu Bwana, kuomba fikie pale alipo kwa jina la Yesu. Baba, naomba akaguswe na mkono wako, naomba ajazwe neema yako, naomba ajae Roho Mtakatifu katika jina la Yesu, akapokee neema ya Roho Mtakatifu, akapokee huo uweza, akapokee hiyo nguvu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Roho wa Bwana nakuomba, Bwana nakuomba, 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 jaza, jaza kwa jina la Yesu, apokee neema. Naomba asipitwe mtu alfajiri ya leo, naomba iwe ni alfajiri ya tofauti, alfajiri ya manukato, alfajiri ya manukato, alfajiri ya manukato, mapambazuko ya kizazi cha kutafuta paonekani, mapambazuko ya manukato, mapambazuko ya kushinda, mapambazuko ya nguvu, mapambazuko ya mabadiliko, mapambazuko yaliyobeba neema juu ya maisha yao katika jina la Yesu. Baba yangu ninakuomba Bwana wangu, yakawe ni mapambazuko yaliyobeba neema yako juu yao katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, ninakusihi Bwana ukae pamoja nao, ukae pamoja nao Bwana mabwana. Baba, katika jina lenye nguvu la Yesu Mwokozi, Mfalme, mwamba na nguvu zangu, Mfalme Bwana. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, Bwana wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, Bwana wangu ninakusihi Mungu mtakatifu kwamba Bwana wangu Baba ukadhihirike ndani yetu na katikati yetu, Bwana wangu. Baba, nakuomba onekanie watoto wako Bwana katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Roho wa Bwana nakuomba tibua maji Bwana wako watoto wako ambao hawakuwa na uwezo tena wa kuomba, imepotea ile hali, ile shauku ya kuomba imepotea, hata wakiomba Bwana nguvu inakuwa ndogo mno, hakuna mpenyo. Roho wa Bwana nakuomba Bwana, alfajiri ya leo naomba ikawe alfajiri ya kurejeshewa. Naomba Bwana ukarejeshe hiyo neema yako Bwana, naomba ukarejeshe kibali, naomba ukarejeshe mpenyo juu yao, warejeshe nguvu e Bwana, warejeshe uwezo e Bwana, warejeshe nguvu e Bwana, kwa jina la Yesu aliye hai. Roho wa Bwana kuomba warejeshe Bwana, warejeshe Mfalme, wakapokee. Pokea mahali ulipo, pokea kwa jina la Yesu, pokea neema ya Bwana iwe juu yako. Roho wa Bwana kuomba, pindua hali ya mambo, geuza e Bwana, fanya upya tena kwa jina la Yesu aliye hai. Naomba Bwana ikawe upya, ikawe upya tena. Naomba Roho wako Mtakatifu akajaza tena, akafanya upya, huisha mioyo hiyo, huisha mioyo hiyo. Watu wana shauku na wewe, wanakulilia wewe Bwana, wanataka kujaa, wanataka neema yako. Wewe ni mwaminifu. Yesu mwenyewe umesema ya kwamba oh Baba, walisha ndege wa angani. Anasema je, Baba aliye mwaminifu hatazidi sana kuwapa ninyi Roho Mtakatifu wale wamwombao? Yesu nakuomba Bwana, Roho wako akawajaze watu wako. Tunahitaji kukaa uweponi mwako, tuishi uweponi mwako ila majira ya Bwana, ila wakati tuwe ndani ya uwepo wako Bwana, tusitoke, tukae uweponi mwako, tuwapo makazini mwetu, kila mahali tunapokuwa. Oh, let your presence be within us. Bwana wangu nakuomba, let your presence be upon us in the name of Jesus, and your power let it work within us in the name of Jesus. Bwana wangu na Baba yangu, tunakuhitaji mno kuliko ambavyo tunaweza kuzungumza. Maana Bwana, katika maofisi yetu Mfalme Bwana, tunakuhitaji wewe Baba, tunahitaji kukuona, tunahitaji kuona Bwana, katika maeneo yetu ya kazi tunaomba kukuona katika jina la Yesu. Bwana, wako wafanya biashara, naomba tembea nao, fanya uwepo wako uwe pamoja nao. Yesu nakuomba, dhihirika Bwana kwa watoto wako Yesu, kwa kuwa wameamua kutafuta uso wako Yesu. Onekana Yesu, dhihirika Yesu, onekana kwa jina la Yesu. Baba ninakuomba ukadhihirike Bwana katikati yetu katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi. Bwana wangu na Baba yangu, nakuomba sana Mungu mtakatifu ya kwamba Baba ukadhihirike Mfalme. Dhihirika e Bwana, Katika jina la Yesu. Baba, ndani ya watoto wako, ndani ya maisha yetu, e Bwana wangu, ninakuomba sana kwamba ukadhihirike katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. E Bwana wangu na Baba yangu, nakuomba sana kwamba Bwana wangu ukadhihirike sana katikati yetu kwa jina la Yesu. E Bwana wangu, nakuomba ukajidhihirishe Mfalme katika jina la Yesu. Maana Bwana watoto wako wako wengine ambao wana changamoto mbalimbali, hata wanakaribia kukata tamaa, lakini uwepo wako unawafariji. Uwepo wako Bwana unawafariji, neema yako Bwana inaweza kuwafariji, ukawainue tena. Inua mioyo iliyochoka, inua mioyo iliyokata tamaa. Yesu nakuomba Bwana, revive again. Bwana wangu naomba lete uamsho kwenye mioyo iliyochoka, mioyo ambayo imekata tamaa na safari hii. Yesu naomba Bwana ukainue tena. Bwana amsha tena hiyo mioyo, iamshe tena kwa jina la Yesu. Iamshe hiyo mioyo ambayo ilikuwa imeshachoka na hii safari Baba, iamshe tena, iamshe tena hiyo mioyo ambayo ilishachoka na hii safari katika jina la Yesu. Baba naomba Bwana ukainue, inua tena hiyo mioyo Yesu. Naomba Bwana ukahuishe tena, huisha tena Mfalme katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Na kuomba Bwana ukafanye upya, ukahuishe tena katika jina lenye nguvu tena takatifu mno la Yesu Kristo Mwokozi. Ee Mungu wangu na Baba yangu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu tunakuomba kwamba Bwana ukahuishe tena, huisha tena e Bwana katika jina lenye nguvu la Yesu. E Bwana wangu, mwamba, Mwokozi na nguvu zetu Jehova, ninakuomba Bwana wangu kwamba ukarejeshe tena neema yako juu yetu e Bwana Yesu. Tunakuhitaji wewe sawa sawa na ahadi ya neno lako ya kwamba kila aonaye kiu aje kwako anywe. Nami naomba saa hii e Bwana, Roho yako Mtakatifu akaguse kila mtu mahali alipo kwa jina la Yesu. Bwana tunaomba ujazo upya, ujazo upya tena, ujazo upya, ujazo upya kwa jina la Yesu. Roho wako Mtakatifu akatembee katikati yetu na ndani yetu. Roho wako Mtakatifu akatujaze tena, akahuishe mioyo, inua tena mioyo iliyokata tamaa na kuchoka, huisha tena, amsha tena kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba yangu ninakushukuru kwa sababu ya wema wako na fadhili zako Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Najua uko na mahitaji mbalimbali, yale mahitaji ambayo umekuwa nayo, hebu sasa pata nafasi ya kuyasema mbele za Bwana. Najua uko nayo, uko nayo. Tutaendelea kuona tunamhitaji sana Mungu, tunahitaji sana uwepo wake katikati yetu, tunahitaji kukaa ndani ya uwepo wa Mungu. Oh, utaelewa zaidi. Ujazo wa Roho Mtakatifu ni wa muhimu sana, ni wa lazima katika maisha yetu. Ujazo wa Roho Mtakatifu ni wa lazima katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Oh, katika jina la Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, yako mahitaji mbalimbali ndani ya mioyo ya watoto wako e Bwana. Yako mambo mbalimbali ambayo wanayahitaji. E Bwana wangu, wengine wana mahitaji ni ya kiuchumi. Yesu nakuomba kama ulivyosema unabariki kazi sio wazo. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. E Bwana wangu na Baba yangu, ninakusihi Mungu mtakatifu Bwana wangu kwamba Jehova Mungu wangu na Baba yangu, Bwana wangu, kama Baba unasema mwenyewe kwamba unabariki kazi sio wazo. Bwana unabariki kazi za mikono. Yesu, na hao watoto wako Bwana, kuna kazi fulani wanafanya, wengine Bwana waajiriwa, wengine wanafanya biashara, wamejiajiri wenyewe. Bwana, wengine ni wanafanya kazi za temporary, si za kudumu. Bwana wangu nakuomba Yesu, unayebariki kazi, naomba wale ambao wanafanya kazi ambazo zinaitwa za vibarua, Yesu wape kibali, wape kibali cha kupata, wape kibali cha kupata katika jina la Yesu aliye hai. Wape kibali cha kupata, wape kibali cha kuongezeka, wape kibali cha kupata kwa jina lenye nguvu la Yesu aliye hai. Bwana wangu na Baba yangu, ninakuomba sana kwamba ukawape kibali cha kupata, wape kibali cha kufanikiwa katika jina lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Baba yangu, ninakuomba sana kwamba ukawape kibali, wape kibali cha kupata kila siku, e Bwana Baba, na wale ambao wamejiajiri wape neema ya Bwana wanaofanya biashara mbalimbali. Yesu, wape kibali, wape ubunifu. E Bwana, kuomba Mungu mtakatifu ya kwamba ukaonyeshe fursa nyingi nyingi, waonyeshe fursa e Bwana, na ukawape neema ya kuzifanyia kazi, waonyeshe fursa, wape neema ya kuchukua hatua kuzifanyia kazi hizo fursa, maana wewe Bwana unaziachilia kwa makusudi yako. Baba nakuomba Bwana, wote wakutafutao Bwana wangu, naomba wazidishe, naomba waongeze, naomba wazidishe kiuchumi e Bwana, katika jina la Yesu. Wengine Bwana wana changamoto kwenye ndoa zao, Yesu nakuomba ingilia kati e Bwana, intervene their marriage in the name of Jesus. Baba yangu nakuomba ukaponye ndoa zao, ponye e Bwana, ganga ya mioyo yao wote, ganga e Bwana ya mwanaume na mwanamke, Kanga hiyo mioyo katika jina la Yesu aliye hai. Roho wa Bwana kuomba, kanga hiyo mioyo, kanga hiyo Bwana kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Naomba Bwana ukaponye katika jina la Yesu Kristo. Bwana wangu nakusihi Mungu mwenye haki, ya kwamba Bwana ukadhihirike wenye changamoto za ugonjwa mahali popote pale anaumwa, wenye shida ya miguu, wenye mifupa iko na changamoto, wenye shida za spinal cord. Bwana wangu nakuomba hizo spinal cord ukaziguse, maana uliumba wewe, naomba ukaganga ukaponye kwa jina la Yesu. Bwana wangu, wako wengine ambao wamefanyiwa operation, Bwana kwa sababu mbalimbali. Yesu nakuomba dhihirika Bwana, dhihirika katikati yao, ponya hizo operation, ponya Bwana, wanapata maumivu. Yesu naomba ponya vidonda vinagoma kuponya. Yesu naomba kausha vidonda vikauke kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa uliokuwa umempata ule mtu umtoke, umtoke. Mapepo, roho za kuanguka shuleni, kushindwa kusoma na kupiga roho ya mapepo, toka mapepo, toka kila namna ya majini, achia kwa jina la Yesu. Majini maimuna, majini mahaba, toka. Ndoto mbaya za uzinzi, toka kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, naomba neema yako Jehova, tunakuomba dhihirika katikati yetu mfalme, wala watu sio watu wa kawaida. Roho Mtakatifu wa Bwana, Baba, ninakuomba ukajidhihirishe katikati yetu katika jina la Yesu. Baba, nakuomba wabariki watoto wako hao, tembea nawe Bwana wanapoondoka kwenye shughuli zao. Yesu, naomba uwe pamoja nawe Bwana wangu wanapoendelea kujiandaa. Roho Mtakatifu wa Bwana, naomba ukaonekanie roho za madeni zinazowakalia watu katika jina la Yesu Kristo, ambazo zimekaa muda mrefu haziondoki, na zikemea toka kwa jina la Yesu. Hizo roho za madeni chuma ulete, toka kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Baba, naomba ukawabariki watoto wako, tembea nao Bwana, ajali hazitawapata kwa jina la Yesu. Watakuwa salama mikononi mwako, nasema watakuwa salama mikononi mwako katika jina lenye nguvu takatifu mno la Yesu Kristo Mwokozi aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa kuwa unafanya just for the glory of your name, our Lord and Savior Jesus, our Father. Oh Father, we honor your name. We honor you God in the name of Jesus. Amen. Basi Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Yesu akubariki. Yesu aendelee kukuonekania. Wewe ni mtu wa thamani. Wewe ni wa thamani sana mbele za Bwana. Ndio maana anaamua kututuma alfajiri kwa ajili yako. Siku yako ikabarikiwe, siku yako na iongezwe, siku yako ukaongezeke kimapato, ukaongezeke neema ya Mungu na iwe juu yako. Biashara yote iliyo halali nenda kafanikiwe katika jina la Yesu. Mipango ya dhambi imekwama, hautafanikiwa kwenye mipango ya dhambi kwa jina la Yesu. Awe Roho Mtakatifu nawe pamoja na wewe, tembea katika uwepo wake katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Narudia tena matangazo haya kwamba ni siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi ndio tunakuwa na hizi morning devotion. Mungu ametupa hiyo neema na Jumatatu mpaka Jumamosi. Siku ya Jumapili tutaiwekea utaratibu baadaye, bado Roho Mtakatifu hajatupa maelekezo. Kwa hivyo tuko na maelekezo ya Jumatatu mpaka Jumamosi. Naomba Mungu akubariki sana, tuonane tena kwenye kipindi kingine. Yesu akubariki mno, nikutakie siku njema iliyojaa baraka na uwepo wa Mungu. In the name of Jesus. Amen.